Hebu kwanza ngoja nianze na swali ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye stori kamili ambayo leo tutaenda kuiongelea. Eti ni mwanamke gani ambaye anakuwa na sifa za kuwa mke wa mtu? Yaani ni sifa gani ambazo zinamfanya mwanamke aonekane kweli huyu anafaa kuwa mke wa mtu? Wengine wapo wanawake waliosema kwamba mwanamke bwana ni tabia, au sio? Kwamba ukiwa na tabia fulani hivi, tabia nzuri, tabia ya kuvumilia, tabia ya unyenyekevu, tabia yani nzuri ile, naongelea tabia nzuri kwa ujumla, kwamba huyo ndo mwanamke ambaye anatakiwa kuwa mke wa mtu. Haijalishi kwamba sura yake imekaaje, haijalishi rangi yake imekaaje, haijalishi umbo lake limekaaje, lakini kama ana tabia nzuri basi anafaa kuwa mke wa mtu. Wanaume wengine wakasema kwamba hapana bwana, mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa, kuna wengine waga wanaangalia sana sura, wengine wanaangalia rangi, lakini wengine wanaangalia nywele, wengine wanaangalia shape, kwamba uwe na shape fulani hivi amazing. Wengine wakasema kwamba hapana bwana, natakiwa mwanamke wa kuoa awe na tabasamu. Sasa kuna mwanamke ambaye ni show off, yani unamuoa mwanamke kwa sababu ya show off, au sio? Au umetamani kuwa na mwanamke sababu ya show off, kwamba mimi nitakapopita mtaani basi wa appreciate kwamba yes, huyo ni mke wa Hamisi, huyo ni mke wa Juma, huyo ni mke wa John, au sio? Lakini mwanamke wa ndani wengine wakasema kwamba ni yule ambaye anakuwa na tabia nzuri, haijalishi sura yake ikoje. Sasa twende kwenye mada kamili. Queendarleen ameweza kuolewa na mume wake kwa sasa hivi anaitwa Isihaka. Wengi walikuwa naamini kwamba Queendarleen amekaa kiumeume, unaona, yani ana ule utomboi tomboi, au sio? Kwa hiyo wengi walizani kwamba, au wengi walikuwa nafikiri kwamba huyu mdada hawezi kupata tena mwanaume. Na ndio story ambayo kwa sasa hivi inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Queendarleen mwenyewe ana appreciate kwamba sura yake si nzuri, wala ye mwenyewe kabisa anajijua kwamba ni mgumu, unaona, yani ukisema mgumu maana yake yani tabia zake hazijakaa kikikiki, unaona? Kwa hiyo ana udume dume fulani hivi. Kwa hiyo watu wengi kupitia hiyo hali waliamini kwamba hataolewa. Sasa leo wameweza kuchukua picha ya Queendarleen wakachukua na picha ya Lulu, huyu Elizabeth Michael, au sio? Alafu akaweka pale. Lulu ni mwanamke fulani hivi ambaye sura yake ni nzuri, ana umbo zuri, ana rangi nzuri, akipaka makeup inakaa, akivaa nguo inatulia. Ni mwanamke ambaye of course yuko vizuri sana, au sio? Kwa hiyo wameweza kuchukua ile picha ya Lulu wakimaanisha kwamba huyu ndo mwanamke mwenye sura nzuri, au sio? Alafu akachukua picha ya Queendarleen, alafu akaziunganisha zote kwa pamoja. Alafu mada ikaanza kwamba eti jamani, kati ya Lulu pamoja na Queendarleen nani mzuri? Wengi walisema kwamba mzuri ni Lulu. Queendarleen alilamba kura sifuri kwenye upande wa uzuri, au sio? Wakauliza tena kwamba je, ni nani hapa ambaye ana tabia nzuri ya kumfanya awe mke wa mtu? Wengi walimuona kwamba mtu mwenye tabia nzuri ni Queendarleen kwa sababu yeye ndo ameweza kupata mwanaume, au sio? Kwa hiyo zile sifa zake za yeye kuwa tomboy, zile sifa zake za kujiona yeye ni mbaya, lakini kumbe alikuwa na tabia nzuri ambazo zimeweza kumfurahisha Isihaka akaweza kumuoa Queendarleen. Lakini Majizo mpaka leo bado hajamuoa rasmi Lulu. Watu wengi sana wanajiuliza kwamba je, nini ambacho kiko nyuma ya pazia mpaka Lulu asiolewe na Majizo? E bwana, tuachane na hiyo story. Tanasha Donna ni moja kati ya wanawake ambao wengi kipindi wameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz waliamini kwamba watafika mbali. Wengi waliamini kwamba watu hawa wataoana hivi karibuni, sawa eh? Na watu wengi wa Tanzania wengi waliamini kwamba Tanasha Donna bwana ana sifa fulani hivi ambazo Diamond Platnumz anazihitaji. Na hata kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utagundua kwamba Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa ana appreciate kwamba mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu sana ni Tanasha Donna, kutokana na the way ambavyo ana behave kwenye mitandao ya kijamii, the way ambavyo ana behave akiwa kwenye familia yake binafsi. Diamond Platnumz anakiri kabisa kwamba Tanasha Donna ndo mwanamke halali ambaye alikuwa anamtafuta. Sasa swali ni je, kwa nini hataki kumuoa? Au Tanasha Donna naye ana tabia ambazo si nzuri? Na kama sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea kutrend sana kwamba kuna ugomvi baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Wengi wanaamini kwamba mkosaji ni Diamond Platnumz, lakini hatuwezi tukajua nyuma pazia kwa sababu si kila kitu ambacho kinaendelea kwenye familia basi unamsingizia mwanaume. Huenda hata mwanamke akawa na tatizo. That's why hata Diamond Platnumz anasita kumuoa. Sio kesi, mimi nilikuwa tu nataka kugusia kwamba nini ambacho kinamfanya Tanasha Donna asiolewe na Diamond Platnumz. Wakati huo huo ndio maana nikaanza na story kwamba ni mwanamke gani ambaye unahisi, yani ni sifa gani ambazo mwanamke anazo ambazo zinaweza ikapelekea yeye kufaa kuwa mke wa mtu, au sio? Je, Tanasha Donna anazo au hana? Tanasha Donna ni mzuri, ni mzuri wa umbo, ni mzuri wa sura, ni mzuri wa rangi, lakini hatujui tabia yake, au sio? Tabia yake ni ile tu ambayo sisi tunaiona kwenye mitandao ya kijamii kwamba si mpenzi sana wa mitandao ya kijamii, wala hapendi sana kutumia Instagram na vitu kama vile. Kwa hiyo sio mwanamke wa mashauzi, si mwanamke wa mashofu, au sio? That's why hata Diamond Platnumz mwenyewe anathibitisha kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye kidogo anatofautiana na wale wanawake ambao ameshapita nao katika mahusiano. Zarina Hassan alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda sana show za kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye mpaka leo anapenda sana show za kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kutokana na kazi yake ambayo anaifanya. Ni stylish, ni mwanamitindo, lakini pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kukutana na wateja wake, kusafirisha biashara zake pia kuhakikisha kwamba zinafika sehemu fulani, basi inabidi sana atumie mitandao ya kijamii. Vile vile Zarina Hassan ni mfanyabiashara, kwa hiyo lazima asitoe mashabiki au acommunicate na mashabiki wake kupitia mitandao ya kijamii hasa kule kwenye Instagram. Lakini Tanasha Donna licha kwamba ni msanii, lakini bado yeye Instagram kwake ni kitu minor sana, au sio? Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz anazipenda sana. Kuna kipindi ambapo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz walitangaza rasmi kwamba ni siku kadhaa tu ambazo zinafuata hapo mbele wataenda kufunga ndoa, na walitangaza kwamba baada ya miezi mitatu wataenda kufunga ndoa, lakini ziliweza kuisha, siku ikafika ikapitiliza, wakasema kwamba amesogeza siku mbele kidogo, lakini mwisho wa siku hiyo ndoa ikaja ikaahirishwa kabisa. Watu mpaka leo bado wanasubiria ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini design kama haitaki kufika. Sasa nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Tanasha Donna je, ana tabia ambazo Diamond Platnumz maybe hazipendi? That's why kuna zile skendo kwamba Diamond Platnumz sasa hivi analuka na Lulu Diva, au ndo zile skendo ambazo Diamond Platnumz anatoka na Hamisa Mobetto? Je, nini ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho kinamfanya Diamond Platnumz asitake kumuoa Tanasha Donna? Ana tabia mbaya au ni nini? E bwana, story ni nyingi sana na mimi nikaona si kitu, hebu ngoja tuje tushare mawazo mawili matatu kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Wengi wanasema kwamba bwana, tabia ya mwanamke ambayo inamfanya yeye aweze kumvutia mwanaume na kumuoa ndo kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho. Lakini mwanamke ukiwa tu na sura, ukiwa na shepu, ukiwa na rangi nzuri, si kitu, au sio? Si kitu kabisa kwa mwanaume. Shusha comment yako hapo chini kama kweli umependa story, lakini ukisubscribe katika channel yetu kama wewe ni mgeni, basi utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether online every day. Niseme tu chao, asante kwa kuwa nasi, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of